Mioyo yetu imejawa na shangwe na sifa. Tunakuabudu, tunakuinamia, tunakusujudia Yehova El Shaddai, Simba wa kabila la Yuda. Matendo yako yanatisha kama nini, mfalme wa wafalme. Ni wewe peke yako na mioyo yetu inakuabudu na kukuadhimisha. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo, na asante kwa sababu wewe ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Tazama, mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako mfalme. Baba, nasi tunaungama, yamkini tumekutenda dhambi, uturehemu. Hata ikiwa tumefanya dhambi stahilio mauti, usikie e Bwana, ukarehemu, ukatukomboe na ukatuhurumie kwa damu yako ya thamani. Jehova mfalme, tunawaombea wagonjwa wote walioko majumbani na walioko mahospitalini na walioko hapa. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikanene mema popote ambako watoto wako hawawezi, wanaumwa, wana madhaifu katika miili yao. Tunawataja madhabahuni pako asubuhi ya leo, nasi tunazivunja kila kazi na hila zote za kuzimu na maroho yote ya uharibifu na kila hekima ya kipepo. Tunang'oa mapando yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruhusu nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana katikati yao. Jina la Yesu likapenye na nguvu ya damu ya Yesu Kristo kapenye katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Tunawaombea hata hao ambao wanatumia dawa kwa muda mrefu. Ndipo ninapouliza nguvu ya uzima na uponyaji na damu yako ya thamani kanene mema ikapenye katika mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu, roho ya uzima ikapate kukaa juu ya watoto wako. Baba mpenzi, useme na kanisa lako waziwazi asubuhi ya leo, ulitume neno lako lisikurudie bure, na hiyo damu yako ya thamani ikatunenee mema. Uwepo wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kutufunika. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Mbingu za mbingu zimejawa na utukufu wako. Ulibariki kanisa lako asubuhi ya leo na upende kusema nasi, e Bwana, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya. Naomba tuketi katika uwepo wa Mungu wetu, na mimi nanyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya Morning Glory, the School of Healing, mahali ambako Mungu wetu anasema nasi na tena amekuwa akituponya kiroho, kiuchumi, kifikra, kifedha, kwa kila namna. Tungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Ni mahali ambapo nafsi na miili na roho zetu zinapona pia. Mungu anaturudishia afya kama alivyosema kwa kinywa cha nabii Yeremia mlango wa 30 mstari wa 17 akinena, nami nitawarudishia afya, asema Bwana, nami nitakuponya jeraha zako zote. Na ukarudishiwe afya yako ya kiroho asubuhi ya leo. Washindi wangempigia tena Bwana vigelegele. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo naendelea kukumbusha juu ya kongamano kubwa la kiuchumi ambalo tunategemea kuwa nalo. Limeandaliwa pamoja na Umoja wa Makanisa Dar es Salaam na shirika linaloitwa Kingdom Leadership Network Tanzania, ambalo litafanyika kule Mlimani City Conference Center, na ni tumeliita 2019 Kingdom Economic Summit ambayo inategemea kufanyika pale Mlimani City tangu tarehe 5 mpaka tarehe 7 March. Tafadhali naomba ujiandae na uweze kufika. Ninajua kwamba tumeandaa kwa pamoja na hawa wapendwa, na ni semina ya uchumi ambayo itakuwa ina baraka kubwa katika maisha yako. Kwa hiyo naomba tu tafadhali uweze kujiandaa. Ninajua tunategemea kuwa na vipeperushi vingi, kwa hiyo utaweza kupata nafasi ya kushiriki pamoja nasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9 nitasoma kwa haraka.
Kidogo. Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 9, na mimi nawatangulia kusoma kwa jina la Yesu. Kanisa liseme amen kubwa. Biblia inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulioko katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala kuyagusa. Matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani. Nao wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Tafadhali usome tena pamoja nami kitabu cha Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana Mtakatifu. Yohana mlango wa 19, tasoma mstari wa 16 mpaka wa 18 na mstari wa 41 na 42. Injili ya Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 19. Injili ya Yohana mlango wa 19 mstari wa 16 mpaka wa 18, na baadaye nitasoma 41 mpaka 42. Na sasa nawatangulia kusoma tena kwa jina la Yesu Injili ya Yohana 19, 16, 17. Neno la Mungu lasema hivi: basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe. Nao wakampeleka, nao wakampokea Yesu. Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake. Yesu akatoka hali akijichukulia msalaba wake, au akiwa ameubeba mti, hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati, na Yesu katikati, na Yesu katikati. Mstari wa 41 na 42, Biblia inasema hivi: na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani, twende taratibu, pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya ambalo hajatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, wakamweka Yesu, maana lile kaburi lilikuwa karibu.
Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, tunakuabudu tena asubuhi ya leo. Maarifa yako hayachunguziki na akili zako hazidirikiki, e Bwana. Umekuwepo vizazi baada ya vizazi. Uwezo wako kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, ndivyo na akili na maarifa na ufahamu na uweza wako ulivyo juu sana, e Bwana, kuliko fahamu za wanadamu. Hekima hii ni ajabu na maarifa haya ni ajabu ya kumkomboa mwanadamu. Basi upende kusema na kanisa lako Mungu wetu, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, sema nasi tukusikie, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana tena makofi. Haleluya. Mabibi na mabwana, tunaendelea na uchambuzi wa neno la Mungu na neno kuu au kichwa cha mkutano wetu wa Injili unaofanyika pale Tanganyika Packers kila siku saa 10 jioni. Na kila mara nimekukumbusha kushiriki pamoja nasi katika huo mkutano. Katika mkutano tuna neno kuu linalosema Adam uko wapi? Where are you Adam? Adam uko wapi? Na ni neno kuu la mkutano mkubwa wa Injili ambao tumeuandalia sisi wa Dayosisi hii ya Mashariki na Pwani, na tunawakaribisha makanisa mbalimbali. Na mara hii jana amehubiri Mhasham Baba Askofu Lugendo, askofu wa kanisa la Anglican kule Mbeya, na leo pia Baba Askofu atahubiri katika mkutano huu mkubwa wa Injili. Ni wito wangu kutoka rohoni mwangu kukualika katika mkutano huu mkubwa wa Injili. Kazi nilionayo hapa ni kufanya uchambuzi wa kitheolojia wa neno kuu au neno kuu linaloongoza katika mkutano, Adamu uko wapi? Ile voice, ile sauti ya kimbingu, sauti ya kimungu, tunasema the divine voice from heaven, the divine voice, ile sauti ya wito wa kimungu iliyotoka kwenye kinywa cha Mungu mwenyewe akisema Adam uko wapi? Na hapa tunafanya mambo ya kitheolojia, uchambuzi wa mambo ya kitheolojia yaliyoko hapa. Na tangu juzi narudia kusema tunafanya uchambuzi wa kitheolojia kindakindaki. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Tunafanya uchambuzi wa kitheolojia wa kindakindaki, yani kwa undani tunataka kuona mambo yale ambayo yapo. Mambo ni mengi na theolojia hii ni pana na hatuwezi kumaliza kila kitu, lakini tutajitahidi tu angalau kusummarize baadhi ya mambo kadhaa yaliyoko hapa. Na ukumbuke tunazungumza juu ya divine movements from the divine voice. Divine movements from the divine voice. Mambo ambayo au harakati za kimungu kutokana na sauti ya kimungu ambayo Mungu alimuita Adamu, uko wapi? Kwa hiyo yatokanayo na hiyo sauti, actually ningesema hivyo, yatokanayo na hiyo na huo wito ambao Mungu aliita akisema Adamu uko wapi? Tuna mambo kadhaa. Na hapa asubuhi ya leo tuna heading inayosema, tumechambua tangu tumeanza, tumechambua mambo mengi. Jana tulikuwa tunachambua juu ya kazi ya jasho la Mungu katika bustani mbili, yani bustani ya Eden na bustani ile ya Gethsemane. Lakini asubuhi ya leo tunazungumza juu ya mambo kadhaa ya kufanana kitheolojia. Mambo kadhaa ya kufanana kitheolojia. Mambo kadhaa yako mengi, lakini sisi tunaangalia tu mambo manne hapa, lakini yako kadhaa. Yanaweza yakawa wa theolojia kadiri wanavyochambua, yanaweza yakawa ni zaidi ya manne, lakini kwangu asubuhi ya leo kwa muda nilionao nitaongea mambo manne, na ndio maana nikaweka kile kichwa pale, mambo kadhaa ya kufanana kitheolojia katika wito huu mkuu wa sauti hii ya huruma, Amazing Grace, neema ya ajabu, hapo Mungu alipoita akisema Adam uko wapi? Mabibi na mabwana, mambo manne yaliyoko hapa ni kama ifuatavyo. Na mambo haya yako katika kitabu hiki cha Mwanzo na katika vitabu vya Injili ya Luka, Marko, Mathayo pamoja na Yohana. Lakini mimi asubuhi ya leo kitheolojia nimesukumwa tu kuchukua kitabu hiki cha Yohana kwa sababu ndicho ambacho kinakuwa na mahusiano zaidi ya kitheolojia na mfanano wa kitheolojia kuliko vitabu vingine, na imesummarize zaidi vizuri. Na ndio maana nikachukua katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 na kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 19 vinalandana katika hizo divine movements from the divine voice. Hallelujah. Punga mkono wako pamoja nami. Lazima muhitimu kwa habari ya theolojia. Wako wapi wa theolojia wachache hapa wanaoweza kumpigia Jehova vigelegele na makofi? Hallelujah. Mabibi na mabwana, kwanza jambo la kwanza hapa, tuna tunda lililobebwa na mti. Katika kitabu cha Mwanzo, mwanamke alivyoliona tunda, tunda lilikuwa limebebwa juu ya mti. Lilikuwa linaning'inia juu ya mti kama mwembe, kama mparachichi, kama mchungwa, kama mpapai, kama aina yoyote ya matunda ambayo mara zote hayo matunda yamekuwa yananing'inia juu ya miti. Na Biblia ninayosoma inasema tunda lilikuwa limebebwa na mti, na hilo tunda lilibebwa na mti uliokuwa katikati, lakini hilo tunda ndilo lililobeba mauti, lilobeba uchungu, lilobeba laana, lilobeba kila aina ya mateso ambayo mwanadamu alikuja kukutana nayo. Tunda lilobeba uchungu, lilobeba fedheha, lilobeba aibu ya mwanadamu na kubeba uchi na fedheha kubwa kwa mwanadamu. Na hilo tunda lilikuwa limebebwa juu ya mti na lilikuwa limebebwa na mti, na huo mti ulikuwa umebeba kila aina ya uchungu, kila aina ya fedheha. Huo mti ulikuwa umebeba hilo tunda katikati ya bustani ya Edeni. Na mti huo uliokuwa umebeba tunda ni mti ambao wakati mwingine ulikuwa umebeba confusion, ulikuwa umebeba mchanganyiko na kuchanganyikiwa kwa maisha ya mwanadamu. Na huo mti ulikuwa katikati. Lakini Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, mti ulikuwa umebeba kila aina ya laana na mateso ya mwanadamu katika bustani ya Eden. Lakini Biblia inasema ya kwamba sasa wakati Yesu anakwenda kusulubiwa, aliubeba mti. Kwa maana nyingine, Biblia inasema naye wakamchukua Yesu, basi akatoka hali akijichukulia msalaba wake. Ni Yesu aliyebeba mti ule ambao ulibeba mauti na uchungu, ule ambao ulibeba fedheha. Wakati huo mti katika bustani ya Edeni ulibeba fedheha, Biblia inasema Yesu mwenyewe aliubeba huo mti. Na hapa tuna theolojia inayosema sasa mti umebebwa. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya. Ule mti ambao ulibeba mashaka ya mwanadamu, ule mti ambao ulikuwa umebeba mauti na ulikuwa una muhuri na uhalali wa mauti, lakini Biblia inasema sasa ule mti uzaao mauti umebebwa, na umebebwa na Yesu Kristo mwenyewe, mwenye funguo za mauti na kuzimu. Ungempigia Jehova makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa tuna mambo mawili yanayofanana kitheolojia. Jambo la kwanza ni kwamba mti huu uliobeba tunda lizaalo mauti na huo mti uliokuwa umebeba mateso ya mwanadamu ulikuwa una kiburi cha kumtaabisha mwanadamu kwa sababu ulikuwa umebeba. Lakini Yesu ni kama alipobeba msalaba, ni kama alibeba ile sumu ya ule mti na akaubeba. Kwa hiyo mauti na uchungu wa mauti haupo juu yako. Ku wapi mauti uchungu wako? Ku wapi mauti kushinda kwako? Umeshindwa katika Kristo Yesu Bwana na Mwokozi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana vigelegele. Haleluya. Ku wapi mauti uchungu wako? Ku wapi mauti uhalali wako? Lakini Bwana ameshinda na zaidi ya kushinda, katika Kristo Yesu Mwokozi, mwana wa Mungu. Kwa hiyo ule mti uliozaa uchungu, mabibi na mabwana, uliotokeza laana, uliotokeza miiba na michongoma, uliotokeza uharibifu, ule mti umebebwa. Na huo ni msalaba ambao Yesu aliubeba huo mti akielekea Calvary, akiubeba katika uzito, na ulikuwa ni mzito ukamtaabisha katikati ya njia, lakini ahimidiwe Jehova, maana aliubeba mpaka alipofika Calvary. Ungempigia Yesu aliyebeba mti kwa ajili yako makofi mengi. Haleluya, haleluya. Hebu punga mkono wako pamoja nami, sema haleluya. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ule mti umebebwa. Mwambie jirani yako, ule mti umebebwa. Kama ulibeba sumu, kama ulibeba nguvu ya kuharibu, lakini kwa sasa ule mti umebebwa. Na Yesu aliubeba huo mti akafika Calvary. Lakini nazungumza jambo la pili hapa la kufanana kitheolojia. Mti ulikuwa bustanini, mti ambao ulibeba laana na magonjwa na vifo na mauti, ulikuwa katika bustani ya Eden. Na acha nikwambie hivi leo ya kwamba Yesu alisulubiwa na kuzikwa bustanini. Nimefika kwenye hiyo bustani kwa macho yangu na kwa miguu yangu. Niliona kwenye hiyo bustani ambako Yesu alisulubiwa, na Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi katika mstari ule wa 42, na pale pale aliposulubiwa palikuwa pana bustani, na ndani ya bustani kulikuwa na kaburi jipya ambalo Yusufu Arimathaya alikwenda kumzika Yesu. Na kwa kweli nimeenda na kuona na kukaa hapo ambako Yesu alisulubiwa, ni katika bustani, na tena kaburi liko ndani ya bustani. Hii inamaanisha kitu gani? Hii ni ile sauti inayosema Adamu uko wapi? Ya kwamba mti uliokuwa bustanini, ikiwa ndio uliokuwa umebeba sumu na mateso na mahangaiko, na Yesu Kristo kama mti wa uzima alisimama katika bustani. Lakini si hivyo peke yake, ule mti wa msalaba ulisimikwa katika fuvu la kichwa hapo Calvary kwenye hiyo bustani, na Yesu mwenyewe akazikwa ndani ya bustani, ili ile sumu na laana na mateso na sababu ya kushindwa iliyopatikana kwenye bustani, sababu ya kushinda na sababu ya ufufuo ipatikane kwenye bustani. Haleluya! Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Haleluya! Yesu alisulubiwa na kufa na kuzikwa ndani ya bustani. Hii ni hekima ya ajabu na maarifa ya ajabu ya kwamba kama Yesu alisulubiwa na kisha akafa ndani ya bustani na tena akazikwa ndani ya bustani, nataka nikwambie hatuna madai tena wale tulio katika Kristo Yesu Mwokozi. Ayayayayaya. Wala mauti, wala wenye mamlaka, wala malaika, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini hayawezi kututenga na upendo wa Kristo Yesu Mwokozi. Kama asili ya anguko la mwanadamu ilipatikana katika bustani ya Eden, basi katika kaburi liloko kwenye bustani na mahali ambako Yesu alisulubiwa kwenye bustani, hiyo neema na maarifa ya kimbingu imeondoa hiyo laana na mateso katika maisha yetu. Adam uko wapi? Hebu mwambie jirani yako, Adam uko wapi? The divine voice, hiyo ni sauti ya kimungu iliyoita katika bustani. Kama Mungu alikuja kumtafuta mwanadamu kwenye bustani ya Edeni, alirudi mara ya pili kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi kumtafuta mwanadamu kwenye hiyo bustani, na amenipata na amekupata, na nobody will destroy your life in the name of Jesus. Hakuna mtu ambaye ataharibu maisha yako. Mwambie jirani yako, nilipotea kwenye bustani na nikapatikana kwenye bustani. Ndiyo, mwambie tena na yule wa pili na yule wa tatu. Mwambie nilipotelea kwenye bustani na nikapatikana kwenye bustani. Kama Jehova amekuja kunipata kwenye bustani, Mapepo ya Kiarabu ya jangwa yatakayo destroy maisha yako. Hautaishi kwenye maisha ya jangwa, wala hautaishi kwenye maisha hayo. Makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nilipotea kwenye bustani, nimetafutwa kwenye bustani, niliitwa kwenye bustani na nimepatikana kwenye bustani na nimekombolewa kwa damu ya Yesu. Piga vigelegele wale ambao wamekombolewa. Haya. Haleluya. Adamu uko wapi? Kichwa cha mkutano. Tunafanya uchambuzi wa kitheolojia kindakindaki. Mambo kadhaa ya kufanana ya kitheolojia. Mambo kadhaa ya kufanana kitheolojia. Na mimi kila mara namwambia shetani, hata wakati ambao ninapita kwenye kipindi kigumu, namwambia Ibilisi, kwenye hili jangwa usinitese. Huna nafasi na hili jangwa. Yesu alienda jangwani akakushinda kwa siku 40. Nilipotelea kwenye bustani, nimekombolewa kwenye bustani, nimepatikana kwenye bustani. I love flowers. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele. Nawaambia maisha yenu sio ya ukame wala ya ukaufu. Maisha yenu ni maisha ya usitawi, na wale wanaopokea ustawi na wapokee kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Watoto wako wakasitawi, maisha yako yakasitawi, kazi ya mikono yako ikastawi. Ninatangaza uwe na green wish kwenye maisha yako. Wale washindwa wangempigia Jehova. Pigie Jehova vigelegele. Haleluya. Mimi sio wa jangwa la Arabuni, sio wa jangwa la Dubai. Nimekombolewa kwenye bustani ya, nimekombolewa. Haleluya. Na kama lile tunda hata mbegu yake, lile tunda alilokula Adam na Hawa, hata kama lilikuwa la aina ya embe, ilikuwa ina mbegu, kama mbegu yake ilidondoka kwenye bustani ikabaki kwenye bustani, huyo Yesu alizikwa kwenye bustani, mle mle ndani ya bustani, na mifupa yake na nyama yake na maisha yake yalizamishwa kwenye hiyo bustani ili kuondoa sumu. Nataka nikuambie, hauna mateso. No more crying, no more suffering, no more tears. No. Wako wapi washindi hapa ambao wananisaidia? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie no more crying, no more suffering, no more curse. Wewe sio wa laana tena, wewe sio wa mateso tena, wewe sio wa kufa tena, wewe sio wa msiba tena. No more, no more, no more, no more, no more. Ya. Piga makofi Yesu asikie. No more. Wako wapi watu wanaopiga kelele? Sema no more. No more. No more. No. Hallelujah. Jambo la tatu, dakika zangu zinayoyoma. Tunda lilikuwa juu ya mti. Tunda lilikuwa juu ya mti, na mwanamke aliliona juu ya mti, na Yesu alitundikwa juu ya mti. My God, my Lord. Tunda lilikuwa juu ya mti na Yesu alitundikwa juu ya mti, na yeye alisema mapema, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu ya mti, na yule anionaye atapata uzima, yule anitazamaye atapata. Wako wapi washindi ambao wananielewa hapa? Pigie Jehova haleluya. Kama mwanamke aliinua macho juu ya tunda lililokuwa linaning'inia juu ya mti, na katika macho yake akatamani na akafa. Na leo Yesu ametundikwa juu ya mti. Heri wale wainuao macho yao wakaangalia juu ya mti, wakaangalia msalaba. Amenikomboa pa Calvary. Haya ya. Oh, pigie Jehova makofi ya shangwe, haleluya. Wale watazamao juu ya mti. My, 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 my. Haleluya. Kama mwanamke aliona mti, aliona tunda likiwa linaning'inia na upepo unapita hivi, likamtamanisha lilivyokuwa linageuka geuka kama mabibo ya korosho. Nataka nikuambie hivi leo ya kwamba Mungu yule mwenye hekima na maarifa na ufahamu amenikomboa bila shaka. Maana Yesu alitundikwa juu ya mti ili kila muonaye sasa, yale macho hayataona mauti, yatauona uzima.
Kila mmoja atauona uzima. Alitundikwa pale pale kwenye bustani. Mai, mai, mai. Huo mti wa msalaba uliwekwa kwenye bustani, na kila mtazamaye awe na uzima, kisha awe nao tele. Na Biblia inasema, maana nimekuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Wako wapi watu wanaosema asubuhi ya leo, acha macho yangu yamtazame Jehova, acha macho yangu yaangalie msalaba, acha macho yangu yamuone aulaye mwili wangu. Woo! Punga mkono wako pamoja nami, haleluya. Punga tena, haleluya. Punga tena, haleluya. Halafu piga makofi Yesu asikie, haleluya. Mwanamke akachuma tunda akampa Adamu, Adamu akala, wote wakafa. Na Yesu akasimama siku chache kabla ya kufa, akaandalia meza, akatwaa mkate, akatwaa na mvinyo, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, maana aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Tunda lilikuwa lina mwili. Kwa kawaida tunda lolote lina nyama kama ambavyo embe lilivyo, lakini ndani yake kuna juice, kuna umajimaji. Yesu akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele. Ku wapi mauti ushindi wako? Shetani asikie injili hii aelewe ya kwamba tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Wako wapi watu waliokombolewa hapa, waliobeba uzuri na uokovu wa Yesu? Piga kelele, sema Adamu uko wapi? Piga tena, haleluya! Tunda lililokuwa juu ya mti, na Yesu mwenyewe alikuwa juu ya mti. Jambo la nne na la haraka, mti ulikuwa katikati ya bustani. Biblia inasema ule mti, mwanamke akaulizwa, nyoka akaja akamwambia, eti mmekatazwa msile kabisa matunda ya bustani? Sema no, matunda yote twaweza kula isipokuwa lile tunda la mti ulioko katikati ya bustani tumekatazwa tusile. Na Biblia inasema hivi, nazungumza juu ya mambo kadhaa yanayofanana kitheolojia. Na Biblia inasema hivi, fanya uchambuzi wa kitheolojia kindakindaki hapa. Katika kitabu cha Injili ya Yohana, Biblia inasema hivi, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Hebu punga mkono wako pamoja nami, haleluya. Mabibi na mabwana, katika miti mitatu au misalaba mitatu iliyowekwa kwenye hiyo bustani, walimweka Yesu katikati. Wale walifikiri ya kwamba wanafanya tu kama ni starehe yao, lakini walikuwa wanatimiza maarifa ya kimbingu. Biblia inasema the divine movement. Punga mkono wako pamoja nami. Na wakamweka Yesu katikati. Na ule mti ambao ulileta mauti ulikuwa ni mti wa katikati, na Yesu mwenyewe mti wa msalaba ulioleta ukombozi uliwekwa katikati. Nimekombolewa bila shaka, umekombolewa bila shaka. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie umekombolewa bila shaka, waambie tena umekombolewa bila shaka. Mabibi na mabwana, ninamaliza asubuhi ya leo nikimalizia kuhubiri hapa, ninasema sasa umeokolewa, sasa umekombolewa, maisha yako yamekombolewa, njia zako zimekombolewa, uchumi wako umekombolewa. No more cry, no more tears. Wako wapi washindi hapa ambao wameokoka asubuhi ya leo? Na mimi ninawatanga. Wako wapi watu wanaoshangilia? Ningeona washindi ambao wanashangilia uokovu, wanaojua kazi hii sio bure. Mabibi na mabwana, ninasimama kwenye madhabahu hii, acha niwatabirie ninyi wote, mpaka kule nyuma, mpaka kule nje, mpaka wale wanaonisikia kwenye radio na kwenye TV, ya kwamba you will never be the same again. Hautakuwa kama ulivyo. Umekombolewa kwa gharama, umekombolewa kwa gharama, wala hasara haitakuweza, wala balaa haitakuweza, wala mkosi hautakuweza, wala wakuchukiao hautakuweza.
Kuna kazi ya mbingu imefanyika, yapo maarifa ya mbingu yamefanyika, huko uweza wa Jehova. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Haya. Nampenda Jehova kwa maana anasikia dua zangu. Nampenda Mungu wangu maana anasikia sala zangu. Washindanao na wewe hawatakuweza. Umekombolewa. Wow! Kama chanzo kilikuwa ni mti, Yesu akiwa juu ya mti akatangaza imekwisha. Na mimi ninawatangazia hivi leo, acha mateso yako yaishe, acha magonjwa yako yaishe, acha laana za familia yako iishe, acha hasara ikome, acha umasikini uishe. Wako wapi watu wanaosema imekwisha? Juu ya mti imekwisha, juu ya mti imekwisha. Kama juu ya mti ilianza mauti, juu ya mti it is over. Over and over and over. Wako wapi washindi hapa wanaosema imekwisha? Wapigie high five watu wawili watatu, waambie imeisha, waambie imekwisha. Kama ilianzia juu ya mti, imemaliziwa juu ya mti. Kama mauti ilianzia juu ya mti, imemaliziwa juu ya mti. Kama laana ilianzia juu ya mti, iliishia juu ya mti. Kama misiba ilianzia juu ya miti, imeishia juu ya mti. Kama kufa kulianzia juu ya mti, kumeishia juu ya mti. Piga Yesu asikie. Haleluya! Ndiyo, kama mauti yako ilianzia juu ya mti, imeishia juu ya mti. Kama kwa jasho ilianzia juu ya mti, na jasho lako limefutwa. Kama misiba ilianzia juu ya mti, Yesu ametangaza ime. Pigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Asubuhi ya leo nataka kuomba na watu wachache wa muhimu sana leo. Mabibi na mabwana, tunatangaza wokovu kila siku. Na pengine umeokoka lakini ndani yako unasikia una vita, unasikia kukata tamaa, unasikia kuvunjika moyo. Nimekuambia hivi leo imekwisha kwenye maisha yako. Hebu njoo hapa mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Wako watu ambao walikuwa wanaomba zamani, lakini sasa wamekaukiwa na nguvu za kiroho. Ndani yako unasikia kushindwa, unasikia kutokuendelea na safari ya wokovu, kwa kuwa sasa umeokoka na kwa hakika ya wokovu wako niko hapa kukutangazia ya kwamba hautabakia kama ulivyo. Jambo jipya na litokee kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Ninakualika wewe uliyeko hapa, ninawaalika wale wanaotusikia kwa njia ya radio na njia ya TV online. Acha Mungu apate kukuhudumia kipekee pale ulipo. Inua mkono wako, funga macho yako, rudia sala hii pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante maana nimesikia wewe ni Mwokozi wa ulimwengu. Maarifa haya ni ya ajabu. Sauti iliyomuita Adamu nimesikia kuitwa. Asubuhi ya leo ninaungama na kutubu. Yamkini nimekutenda dhambi. Ninaomba unirehemu e Bwana. Ninakupokea tena wewe Yesu. Fanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uchungu wa mauti, uchungu wa mateso uliosababishwa na mti ule wa katikati kwenye bustani ya Edeni, na ukome na uishe kwenye maisha yangu. Ninaachilia msalaba, huo mti wa uzima, huo mti wa uzima unaoniponya na mauti, kwa damu ya Yesu. Ninakupokea wewe Yesu, ingia ndani ya maisha yangu, badilisha maisha yangu, nipe furaha na shangwe. Mifupa uliyoiponda ikafurahi sasa. Ninakataa majuto, ninakataa maumivu, ninakataa misiba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tangu sasa kila laana, magonjwa ya laana, laana za ukoo au familia, mambo ya kurithi, uchungu wa mauti, ninavunja hivi leo kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, endelea kuomba. Hebu jiombee wewe binafsi. Hebu jifunike kwa damu ya Yesu. Hebu ombea na kazi za mikono yako. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana kwa dakika hizi chache. Baba, asante kwa sababu imetangazwa waziwazi ya kwamba imekwisha. Laana ya watu hawa, magonjwa ya watu hawa yamekwisha. Kila aina ya mapepo, kila aina ya dhambi na uasi imekwisha. Kila aina ya maroho ya balaa na mkosi na kisirani na maumivu ya kila namna imekwisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza it is over now in the name of Jesus. Mamlaka za giza, mapepo ya kila namna, roho za uharibifu, uzao mauti, mamlaka za kuzimu tunazivunja hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ndipo tunapowabariki watoto wako. Achilia nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu ukapate kuonekana. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema. Baba, ninawafunika watoto wako na nguvu yako ya kimbingu. Imarisha Ukristo wa watu hawa, e Bwana. Waimarishe, e Bwana, katika imani. Ninaachilia damu ya Yesu. Ninasimama kinyume na roho ya dhambi na laana na uasi. Kila uasi utendao kazi ndani ya wana wa kuasi, ninavunja huo uasi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, uwabariki watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Onekana katika maisha ya watoto wako. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwakomboe asubuhi ya leo. Natangaza ukombozi. Sikia toba na sala ya toba, e Bwana, ambayo watoto wako wanabeba asubuhi ya leo na kuja mbele za uso wako. Rehemu e Bwana, samehe Jehova, takasa e Bwana, fanya njia hata katika maisha yao ya kawaida. Wabariki waingiapo na watokapo. Damu yako ya thamani iwanenee mema sasa na daima. Jehova mfalme wa wafalme, nami ninaombea kazi za mikono yao, na saa hii wanapoondoka hapa, watoto wako, uso wako uende pamoja nao. Zikubali dhabihu na sadaka zetu tunazotoa mbele za uso wako, ukabariki kazi zetu zote na mipango yetu yote. Utubariki e Bwana sisi na sadaka yetu tangu sasa na milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu Mwenyezi akubariki uingiapo na utokapo, na uitwe heri na mbarikiwa, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote na waseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Wakati sasa naomba uchukue dhabihu na sadaka ambayo unamtolea Bwana dhabihu na sadaka asubuhi ya leo. Chukua sadaka yako nzuri ya kipekee unayoitolea neno la unabii unapotoa mbele za Mungu, na uso wa Mungu uende pamoja nawe, na neema ya Mungu ipate kukufunika sasa na hata milele. Amen. Kombo.
Nimekombolewa na Yesu aliye nirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Nimekombolewa na Yesu
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake.
kwa bei, nimekombolewa na Yesu
Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei
aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake,